Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna picha hapa mbalimbali zimeweza tena kupostiwa za Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU kule siku ya jana walipokuwa wakiondoka kule Kahama. Kiukweli hawa watu bwana wanapendezana sana. Watu wanapendezana sana. Nimetoka kuletea picha moja hivi ambayo nimeanza kukutana nayo, lakini sasa hivi bwana kuna picha zingine tena nimeweza kukutana nazo. So na mimi nikasema bwana, mimi sichoki kuhakikisha kwamba wana Together wanaompenda ZUCHU wanapata kila ambacho wanataka kukisikia kutoka kwa huyu mrembo. Yakaja akasema kwamba huyu anayemvarisha Diamond Platnumz safari hii anampoteza. Yani kawa kama yale magangster ya Kimarekani yaliyoshindikana, yani huwezi amini kama ana pesa huwezi amini kama ana pesa. Kibaya zaidi havai kulingana na location, muda wote haelewi akiwa kwenye show avaeje, akiwa safarini avaeje, yani ili mradi uhuni mwingi. Anasema kwamba mkinitukana tukaneni tu, lakini ukweli nimejisemea. Yakaja akasema kwamba umeshakula lakini japo hata mihogo na maji. Ila Tanzania bwana, akili zao wanazijua wenyewe. Yakaja akasema kwamba wenye Bongo Flava yao wamekutana wakapatana. Yakaja akasema kwamba babu na BBP. Babu na BBP. Baba Levo ameweza kuzaa, eti Baba Levo, mke wa Baba Levo ameweza kujifungua. Kuzaa wanasemaga ni wanyama au sio? Mke wa Baba Levo ameweza kujifungua mtoto wa kiume, na Baba Levo yule mtoto amemuita Platinum. So ndio maana huyu hapa anasema hawa manake ni babu na BBP. Huyu hapa anasema kwamba best couple of the year. Yakaja akasema kwamba hizi buga za Diamond Platnumz sizielewagi kabisa. Yakaja akasema mambo ya mopao hayo. Anasema Koffi Olomide. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz anapakwa madawa na hajatulia tu. Mama Dangote unamwalibia mtoto. Sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba siafunge jamani mdomo huyu Simba. Huyu akaja akasema kwamba da umeniwahi aise. Kwa sababu kwamba kilichobaki ni ndoa tu hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli kabisa demu mbovu huyu jamani. Huyu akaja akasema wewe mwenyewe demu kwamba wewe mwenye demu mkali atukujui sasa. Huyu akaja akasema bro, anasema kwamba anaishi kama Lil Wayne. Yakaja akasema soon tunaona dada zetu kwenye shoes alizovaa ZUCHU. Yakaja akasema kwani hiyo shoes ni angeni? Anasema sisi zimejaa tu Kariakoo. Kwa mimi sijawahi kuziona sampuli hii, hakuna, zipo zile zingine. Yakaja akasema pia kwamba champion, my favorite couple. Yakaja akasema my favorite couple mashallah. Yakaja akasema kwamba love birds. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Yakaja akasema kwamba wataachana tu hawa. Kwa sababu kwamba naam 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 waue picha ya pili nimeielewa jamani. Yakaja akasema jamani jamani, watu wamependezana kweli. Kwa sababu kwamba matapeli hawa Wasafi Bet wiki ya tatu haitoi pesa. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba wanapendeza kwamba anawapenda sana ZUCHU na Diamond Platnumz. Au hapo mwingine pia akaja akasema kwamba ndio ya bilioni 4 hii, maanake ndege. Kwa sababu kwamba hata kama ni staili ndio mtuvalie makanvas jamani kweli. Yakaja akasema anapendezana sana. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ukizaa tumbo linalegea, kiuno kinabaki na michilizi, ana kukimbia. Kwamba tukizaa tumbo linalegea, kiuno kinabaki na michilizi, atakukimbia. Kwa sababu kwamba hata kama sina jamani, hii ndo private jet kweli ya kina Rick Ross au macho yangu. Yakaja akasema kwamba kumbe ukiingia kwenye ndege unainama kidogo. Yakaja akasema unyama ni mwingi Lion. Kwa sababu kwamba sasa mbona Mange Kimambi akasema eti Mondi ana shindano.
Mbona ZUCHU kaivumilia jamani. Anasema kwamba Mange Kimambi ni muongo kabisa. Okay. Akaja akasema kwamba ZUCHU ana ndara zake. Akaja akasema pia kwamba Young Famous hiyo part 3 yaja, anapigwa tukio jingine. Akaja akasema pwagu na pwaguzi, DIAMOND mjaja sana, lile buti akalipaka dai. Akaja akasema kwamba wale wenye wivu, ugumu wa maisha, uhakika wa kula japo mihogo na pilipili, na waona watakavyoandika na chuki. Yakaja akasema hizi staili kama hauko na chapaa usivae, cause wanaweza ukapigiwa kelele kwamba wewe ni mwizi. Yakaja akasema nimecheka kweli kweli, hata sijui kinachonichekesha. Yakaja akasema kwamba I would love to donate to this lovely couple charity. Anasema kwamba I'm a big ZUCHU fan all the way from USA. Yakaja akasema kwamba toto limebaki linalea huko nyumbani Baba Levo. Yakaja akasema pia kwamba Davido akiona hii video anacheka sana. Kwa sababu kwamba sasa hivi ni msela nondo huyu jamaa, kama jini kila sekta anafiti. Yakaja akasema kwamba niko hapa bado nasubiri waachane, mbwa mimi kubabeki. Haya bwana. So hapa anasema kwamba yeye anasubiria bado waweze kuachana, Simba la Masimba, Dangote. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba do hawa watu jamani wanaendana sana, wanapendezana mpaka wanapendezana tena. Mwingine pia akaja akasema kwamba hawa watu mimi nawapenda sana. Akaja mwingine akasema kwamba naona sivyo ameanza ni mwendo wa sale tu. Akaja akasema watoto wa kazi wapo kazini. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba haka kakaptula kasimba akiveshwa yatima kesi.